Siku ya wanawake duniani. Maadhimisho haya mahususi yameongozana na ufunguzi rasmi wa huduma katika kituo chetu cha afya cha kata ya Rabuor ambao tulikuwa tukiusubiri kwa kipindi kirefu sana. Kituo hiki kina historia, kilianza kwa historia maalum, lakini leo tena inafunguliwa kwa historia vile vile, lakini mwisho wa siku imeanza kutoa huduma vile vile kwa historia. Jambo la msingi nipende kuhakikishia na kukutaarifu kwamba kwa sababu tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, mimi kama diwani wa kata ya Rabuor na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, na siku ya kipekee nimeamua kufanya tendo la huruma kwa wanawake wote ndani ya wilaya ya Rorya. Na hii ndio maana toka tumeanza kutangaza kufunguliwa kituo hiki, tulitangaza kwamba siku ya leo wakina mama wote watakaofika kupata huduma kwenye kituo hiki watapata huduma bure bila kulipia, na gharama nitazilipia mwenyewe. Huduma hiyo imeanza vizuri toka asubuhi. Umeona upande wa macho kuna 70, OPD wanaendelea. Hizo ni gharama nitazilipa, nasubiri invoice. Wale ambao hawajaenda kupata huduma baada ya shughuli hii, nendeni mpate huduma, wanawake wote bure. Wanawake mmenuna, mmefurahi? Hebu onyesha furaha yako. Basi kwa kauli mbiu ile ile, nimewekeza nguvu yangu kubwa kwa wanawake siku ya leo, na nimewekeza tayari. Sikutaka kusubiri kesho, nimeamua kuwekeza leo ili sote tuanze kwa kuwekeza kwa wanawake. Ninaamini wanawake wengi watapata huduma hiyo kiafya, watu watapata huduma, wataimarika na shughuli za kiuchumi ya kumuinua mwanamke na jitihada za maendeleo zitaendelea. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki cha afya kilipata jumla ya milioni 500. Milioni 500 kwa ajili ya kujenga OPD, maabara, nyumba ya upasuaji pamoja na wodi ya kina mama na jengo la ufuaji. Jitihada zimekamilika na changamoto za ujenzi kwa mazingira ya hapa kwetu tusingeweza kukamilisha majengo yote kwa milioni 500. Tumefanikiwa kukamilisha majengo mawili. Jengo la kwanza la OPD ambalo tayari limeanza kutoa huduma, lakini jengo la pili ni maabara ya ndani. Maabara ya nje bado kidogo sana, lakini litakamilika na litaanza kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliamua kuweka vipaumbele kama ambavyo umesikia maambukizi ya malaria yako juu sana maeneo haya. Hii ni kwa sababu gani? Kushoto kwangu nyuma ya mlima tuna mto Mara. Tuna mbu wengi sana wanatoka kule kwa ajili ya wanauma watu na anachangia sana kuongeza malaria. Kushoto kwangu kuna mto Mori, kuna Nyabrongo, yote haya yanatunza maji na kuna mazalia ya mbu ya kutosha kabisa. Na huduma za afya katika maeneo yote haya ni machache sana. Tuna huduma ya zahanati zinazofanya kazi mpaka saa 9:30, masaa 8 kwa siku. Kwa hiyo mahitaji mengi ya huduma za afya, wananchi hawa ili wapate huduma ya masaa 24 wanakwenda kwa Waki, na kwa Waki ni gharama sana kwenda, lakini pia matibabu yako juu kwa sababu ni private. Hii ndio maana tangu tumeanza huduma tarehe 6 watu walikuwa wengi, na tarehe 7 wakaongezeka namba, tarehe 8 leo wamekuwa wengi zaidi. Ina maana kuna demand, tuna mahitaji kubwa sana ya huduma za afya. Na sasa hatuhitaji huduma za afya ya masaa 8, tunahitaji huduma za afya ya masaa 24 siku 7 za wiki. Tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali, serikali tumetambua.
Mchango wa Rais wetu Mama Samia, mchango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msaada na vifaa tiba ambavyo vimeshafika mpaka sasa. Tumeshapokea vitanda na mpaka leo tunao uwezo wa kupumzisha wakina mama na wakina baba wachache kwa huduma za OPD ambazo tumeanza. Tunajipanga, tumekaa jana na wataalamu ofisi ya DMO, hata sisi pia ngazi ya kata tulikaa tukasema kwamba hapana, kutokana na mahitaji na aina ya wagonjwa, wapo wengine wanaletwa wako mahututi, wanaumwa sana, wamebebwa, lakini wanapata muda mfupi, tiba muda mfupi, then wanarudi. Tumekubaliana kwamba tunahitaji huduma ambazo hazianza ziweze kuanzishwa mara moja. Binafsi jana nilisema kwa sababu tuna changamoto ya umeme, hatuna umeme, tunahitaji watu wa TANESCO watuwasie umeme kwenye kituo chetu cha afya ili huduma zingine ziongezeke. Lakini tunapotafakari, DMO pia atafakari namna bora ya kuongeza watumishi kutoka wawili kwenda angalau sita ili tuweze kuoperate usiku na mchana siku 7 za wiki. Tuwepo na giza katika kituo chetu pendwa cha afya. Mfumo wa sola unaohitaji kufungwa itagharimu shilingi milioni 6,200,000. Jana nimeconfirm kampuni ya Mobisol watakuja kufunga. Hizo gharama tazilipa. Huduma ndogo ndogo nimeshahakikisha kwamba miundombinu inakaa sawa. Nimeshatumia shilingi milioni 4,800,000 kuhakikisha kwamba mazingira yale yanakuwa salama. Nimetoa viti, nimetoa meza na kuhakikisha kwamba wataalamu wanaoanza kazi wanaanza katika mazingira rafiki, na mimi nipo tayari na nimeshinda hapa toka Jumatatu, nipo nao kila hatua wanaopiga, mimi naona changamoto ninayatatua kwa wakati. Leo.